Mwaminifu. Kana sifa kwanza hivi. Huko kwenye kiburi usiende huko, kwa sababu wenye kiburi wana matatizo mengi. Wenye kiburi utasikiza. Ngoja wewe tuangalie sasa dalili za kiburi. Dalili za nini? Za kiburi. Ili mtu ujue kama ana kiburi, hata kama unamfahamu au unafahamiana naye au ndugu yako, ni mume wako au mke wako, ni nani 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 kwako, kwa dalili hizi utamjua. Dalili ya kwanza, kujibizana. Mtu mwenye dalili za kiburi anapenda kujibizana maneno ya ovyo, hana adabu. Dalili ya kwanza, mtu mwenye kiburi anajibizana. Unakumbuka waliokuwa wanajibizana na Musa, na wao wanatengeneza mchezo, na wao watoe dhabihu, na wao watoe nini, lakini Musa yeye kawacha. Kwa hiyo kujibizana nako ni kasoro mbaya. Unajibizana na bosi wako ili iweje? Kujibizana ni dalili moja ya kiburi. Ya dalili ya pili ni kukosa adabu. Kukosa adabu sio lazima mtu mtukane pumbavu. Mtu unaweza ukamkomea kimya kimya hivi hivi, ukakosa, yaani usimwamkie, usimtii, usimheshimu, usifuate maagizo yake. Kwa wale watoaji wa sadaka, usitoe sadaka hata kanisani, hata usimwachie mama au baba matumizi. Yaani kiburi ni kiburi tu. Dalili za mtu mwenye kiburi. Dalili za mtu mwenye kiburi. Tatu. La kwanza ni kujibizana. La pili ni kukosa adabu. La tatu ni kukataa.